Anastahili apate. Na wewe unajituma. Kama ni nyimbo, simama imbisha wimbo. Neno la leo tutaongelea kushukuru. Kushukuru. Kusema asante. Ile neno asante, kushukuru. Kushukuru ina mafaa gani katika maisha ya mwanadamu? Kusema asante ni neno fupi sana. Asante ina maneno matatu tu. Asante, maneno matatu, herufi 6 basi. Lakini kuna watu unaweza ukakaa siku mzima, wiki mzima, mwezi mzima, unashindwa kuambia mtu asante. Neno asante tu linatushinda. Kuna mtu anakutendea mambo mengi, mambo mazuri, mtu anakupatia tu. Okay, unaambia kama ni hela, kama ni nini unachukua tu, lakini unashindwa kusema asante. Je, ni vizuri? Na ile neno asante ina maana gani? Hata kwenye Biblia imeandikwa, shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Sasa wewe unapewa kitu unashindwa kushukuru. Leo tutaangalia mafaa ya kushukuru. Kushukuru kuna mafaa gani katika maisha ya mwanadamu? Sio maisha ya Mkristo tu, maisha ya mwanadamu katika ulimwengu. Amen. Kushukuru kunaleta faida nyingi katika maisha ya mwanadamu. Kushukuru kunaleta faida ya kimwili. Kushukuru kunaleta faida ya kiakili, na kushukuru kunaleta faida ya kiroho pia. Amen. Kwa hiyo kuonyesha shukurani inapaswa kuwa sehemu moja ya maisha yetu. Yaani kuonyesha shukurani, uonyeshe shukurani ambayo inatoka moyoni, shukurani ambayo inatoka kwenye roho yako. Isiwe shukurani tu ya midomoni. Ile tunasikiaka hata hapa, ukichekesha mtu tu anakuambia thank you. Ya nini? Inabidi shukurani iwe inatoka kwenye roho yako. Mtu anakutendea kitu, toa shukurani ambayo inatoka kwenye roho. Sababu shukurani ikiwa inatoka kwenye roho itatuma ule mtu ambaye amekupatia kitu ama ule mtu ambaye amekubariki ajisikie vizuri. Na akijisikia vizuri ataenda kuomba naye pia na abariki wale ambao wamemshukuru, na wewe pia Mungu atakubariki kupitia shukurani yako. Amen.
Amen.
Tutaenda moja kwa moja kwa wale wako na Biblia zao. Tutaenda kufungua kitabu cha Wathesaloniki. Wathesaloniki sura ya 5 mstari wa 16 na mstari wa 18. Wathesaloniki sura ya 5 mstari wa 16 na mstari wa 18. Tusikie Biblia inasema nini kuhusu neno kushukuru.
Niko nauliza Wathesalonike ndio nini Kiingereza?
Thessalonians chapter 5 verse 16 and verse 18. Amen. Mwenye kuwa tayari ni nani kusomea hiyo andiko? Karibu sana. Amen.
Tunaenda kusoma Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16. Furahi, furaha, furahi, furahi, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Furahini. Amen. Amen. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Hapa Biblia inatuambia tuwe watu wenye kuwa na furaha siku zote. Usijinyime furaha, sababu kuna jambo fulani limenifanya hivi. Unashinda unahuzunika mchana mzima, unasahau na hata kujipatia nafasi ya furaha sababu ya kikwazo fulani. Biblia inatuambia tuwe watu ambao tuko na furaha siku zote. Uwe na furaha siku zote, sababu ukiwa na furaha unajijengea mazingira mazuri kwenye afya yako, unajijengea mazingira mazuri kwenye mwili wako, unajijengea mazingira mazuri katika maisha yako. Inakuja kuongeza katika mstari wa 8, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tuwe watu wa kushukuru katika kila jambo.
Shukuru tu katika jambo mbaya, katika jambo nzuri. Kunaweza kuwa jambo lingine mbaya linakutokea katika maisha, hautajua kwa nini Mungu alipermettre hiyo kitu ikutokee katika maisha yako. Mungu anafanya mambo mengine yanakutokea katika maisha ili iwe funzo. Amen. Na kama haitakuwa funzo kwako, labda iwe funzo hata kwa watoto wako, labda iwe funzo hata kwa ile jamii yako ambayo inakuzunguka. Haleluya. Kwa hiyo inabidi uwe mtu wa kushukuru kwa kila jambo. Kuna kitabu kimoja cha Harvard Mental Health Center, I mean Harvard Mental Health Letter, kinasema hivi: kuna mahusiano kati ya kuonyesha kushukuru na kuwa na furaha kubwa. Kuonyesha shukurani kunasaidia mtu kuwa na mawazo yenye furaha na kuwa na uhusiano mzuri na watu. Ile kuonyesha furaha na kuonyesha shukurani inasababisha mtu kuwa na mawasiliano mazuri na watu wengine. Namna gani? Papa Kibukila pale ananibariki, wiki jana alinibariki, ananipatia kiatu. Nilikuwa napita kusikia, "Hey, pastor, pastor usiende kuja." Nikasimama. Huyu mzee ananitia kuko nini? Anaingia ndani, analeta kitu hivi musashe. Kufungua ananipatia kiatu. Ah! Mzee ananikumbuka leo ananipatia kiatu. Yaani watu wengi tu mpaka anikumbuke mimi tu. Yaani ananijali. Amen. Nikajisikia furaha sana, nimepewa kiatu. Na mimi furaha yangu haikuishia hapo. Nikatoa nini sasa kwangu? Nilitoa nini? Shukurani. Amen. Nikamwambia mzee, nashukuru, nashukuru sana. Mtu ananipatia kitu na mimi natoa shukurani kwa ule mtu. Kwanza najijengea mazingira mazuri na ule mtu. Ule mtu kwanza ataona mimi niko rekonesa. Huyu mtu nampatia kitu, anashukuru. Hata siku nyingine akibarikiwa kitu fulani, atanikumbuka pia. Atasema huyu mtu hata nikimpatia anakuwa anashukuru. Nadhani si kama tunakumbuka watu wengine tunasemaka, oya, taki wala shukurani oya. Ule hata kumpatia kitu hapo kina shukuru, si ndio? Lakini kumbe kushukuru ni kitu kinapatiaka mtu mwingine nguvu kupatiana. Kama kuna ile roho ya kushukuru, unapatia mtu nguvu. Unasema ah, acha nipane fulani, acha nipatie fulani kitu, sababu najua anakuwa na shukurani. Lakini unapewa kitu kwako hakuna shukurani, haujali kama ulipewa kitu. Kwa mfano, kwa watu wengine wanawake, kwa mfano, uko na fiancé. Fiancé anakuletea makado kila siku, anakupatia hiki. Wewe pale kusema shukurani, ni kawaida tu, analeta kaletaka. Analeta kaletaka. Amen. Kuna watu wengine unapewa kitu, kupewa sio kawaida. Inabidi tuwe na tabia za kushukuru. Biblia inatuambia shukuruni kwa kila jambo, sababu hiyo ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi wanadamu katika Kristo Yesu. Kwa nini leo nimependa nigusie neno kushukuru? Tumeishi au tumekaa mwaka mzima kuanzia 2019 le 1er janvier. Mwaka mzima umepita kuanzia mwezi wa kwanza, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, mpaka tumefika mu new year, tunaingia mu 2020. Mtu hata kuchukua dakika 5 tu za kupiga magoti kwenda kuambia Mungu asante kwa wema ambao umenitendea. Nimegonjwa, nimepona. Watoto wangu wamegonjwa, wamepona. Tunaenda makazini, tunatembea masafari ndefu masaa mzima, madakika 30 kwa magari mu highway. Ona magari ngapi tunakutana nazo zinafanya maaccident mu highway. Lakini unaacha unaziona, bale wanagongana kabisa. Bale wanakufa, ambulance inakuja pale. Lakini wewe mnapita tu na mnarudia mko salama. Mwaka mzima unaisha, unakosa hata kuchukua dakika 5 tu kupiga magoti. Ile le premier tu, bonne année. Hapo hapo piga magoti, ambia Mungu asante. Omba Mungu asante kwa ulinzi wako. Wengi wamefanya maaccident ma highway. Wengi wamekufa. Wengi wako kwenye vifungo na wengine wako kwenye vifungo. Sio wote ambao wamefanya dhambi, sio wote ambao wameiba, sio wote wameuana, sio wote wamebaka, na wengine wako kwenye vifungo wanasingiziwa. Amen. Kuko watu wengine wako kwenye vifungo wamezingiziwa. Sio kila mtu mwenye kwa kifungo ambaye amefanya kosa. Sasa kwa nini mpaka wewe hiyo kisingizio wasikusingizie wewe mpaka leo uwe free, uko huru na unaenjoy maisha yako? Unamaliza mwaka mzima unakosa kwenda kupatia Mungu asante. Unakosa kwenda kuambia Mungu asante kwa wema. Asante kwa wema ambao unanitendea pamoja na familia yangu. Unaangalia watoto wako wako salama. Unaangalia mke wako au mume wako yuko mzima. Unatupa macho kule Afrika, uliacha wajomba, uliacha washangazi, licha ya matatizo, licha ya magonjwa, lakini Mungu anawalinda wote wako salama. Inabidi tuwe waja wa kushukuru kuliko kuwa waja wa kukufuru. Amen.
Tendea kitu haujatoa shukurani, wewe ni mja wa kukufuru. Inabidi tuwe waja wa kushukuru kuliko kuwa waja wa kukufuru. Amen. Tuwe na tabia ya kushukuru, tuwe na tabia ya kutoa asante, hata kama sio kwa Mungu tu, hata kwa wanadamu wengine wale ambao wanatubariki. Inabidi tunatoa asante ambazo zinatoka kwenye moyo wetu. Leo ulikuwa unakosa franka za kulipa rent, unalipa rent $1000. Uko na 900, unakosa 1000, amini unakosa 100. Ah, nitafanya aje? Acha niende kwa mama Kapisto. Mama nisaidie hata dola 100 hapo nakosa, nitakupatia nikipokea. Franka zangu za kulipa nyumba hazienei. Ndio vile hapana brother, siwezi kukuachilia. Anachukua hela zake anakupatia. Hapa napona kabisa, nitaenda kulipa kabisa hapa sijui. Akili kwani shaishi kama nitalipa nini, nitalipa aje bangeni charge. Hakuna hata kusema asante. Si nitamlipa. Ukiambia watu ulipata hela mama kabisa alinipatia. Yeye alinikopa nitamlipa tu. Sasa angekataa. Unaona? Inabidi hata mtu anakukopesha kitu, ile moyo tu kukupatia kile kitu utanirudishia. Nayo pia inabidi uitoshee asante. Sababu ungekuwa na moyo mbaya angekupatia na labda ungepata shida huko mbeleni. Inabidi tuwe na mioyo ya kushukuru. Unatoka kanisani, unafika nyumbani, piga magoti hata nyumbani kwako, ambia Mungu, nashukuru kwa wema wako, nimetoka nyumbani, nimeenda kanisani, nimeomba, nimeimba. Kwa muda huu najua wengine wamebadilisha majina, lakini mpaka sasa mimi niko mzima. Nakuja kushukuru kwa wema ambao unanitendea siku yote. Na mbele ya kulala, piga magoti, omba Mungu. Mungu, nakuja mbele zako, nashukuru kwa wema ambao umenitendea mchana mzima, umenipatia pumzi, umenipatia riziki, nimepata chakula, watoto wangu wamekula, familia yangu iko salama, na kushukuru. Unalala. Kuna watu wengine wanafanyaka hata wiki mzima hata kutaja jina la Mungu mkinywa inakuwa kilo. Ili kusema tu jina ya Mungu mkinywa kwa hiyo inakuwa kilo. Na hiyo sio vizuri. Tuwe waja wa kushukuru kila wakati. Shukuruni kwa kila jambo. Mungu anakupatia kitu fulani, shukuru. Ndugu yako anakubariki kwa kitu fulani, shukuru. Acha nishukuru tena. Wiki iliyopita tena nilienda kukilio kwa mama haiko humu, kwa mama Ada. Hakuja leo. Amen. Naenda kukilio kwa mama Ada, nikakuta wameletewa viatu. Mimi hii mwaka nilibarikiwa sana kwa viatu. Amen. Nikakuta wanaletewa makato ya viatu, mashokse, maboxe, vitu vya mingi mingi pale. Walikuwa na kilio, tukakaa pale tukaomboleza. Nikapenda kurudia, nikasema pastor, hapana usiende, tumeletewa mazawadi hapa. Na hauwezi kwenda hivi. Na wewe chukua kiatu hiki. Nikajisikia furaha sana, nikajisikia faraja kabisa. Amen. Kama mtu anakukumbuka, mtu anawaza, anakukumbuka, yeye anakupenda. Mtu hawezi patia mtu kitu mtu ambaye amwazi au ampendi. Amen. Na kwa hiyo kama ndugu yako anakubariki, usikose kushukuru kwa ile ambayo anakutendea. Hata jambo kidogo tu. Shukuru Mungu ni kitu cha lazima sana. Sasa tunaenda kuona faida za kushukuru. Kushukuru kuna faida gani? Kwa nini kusema shukurani, ile shukurani? Kwetu kuna kauli moja tunavunjanaka roho sana. Sijui kama ushaisikiaga unasemaga asante ilimaliza mapera ya padiri. Sio kama ushaisikiaga hii kauli hii. Mtu akikupatia kitu asante. Akikupatia kitu asante, asante alimalisha mapera ya padiri. Tunasemaga hiyo neno kwetu sana. Yaani ile neno inakuwa kuvunja watu roho, watu wasikuwe na ile tabia ya kushukuru. Aseme kila siku asante, kila siku asante. Yaani ukipewa tu asante nijisikie vizuri kwa kupatia patia tu. Hiyo ni kauli mbaya ya kuvunjana roho. Mtu kama anakupatia kitu hata mara 10 kwa siku, akikupatia mara moja sema asante. Akikupatia tena sema asante. Tena akikupatia sema asante, sema asante na asante. Hiyo asante yako itatuma upewe, itatuma upewe na upewe na upewe na upewe. Amen. Lakini mtu anakupatia ni kawaida, anakupatia ni kawaida, atasema daiko shukuru wewe. Ule kwa kina shukurani, unataka kumpatia ni bure tu. Unataka kumpatia nani pilipili? Simpatie kitu ule, kwa kina shukuru. Si ndio? Lakini kama kuna shukurani, wengine watasema ule mtu mzuri ka ukimpatia watu wote watajua sema fulani alimpatia.
Na yule anapatiana naye anajisikia furaha. Mwenye anapatiana atapata tena nguvu ya kupatia mtu mwingine. Sababu anajua niko napana, kazi yangu haiendi bure. Mimi niko napatia, niko natoa shukurani. Tuna ndugu zetu huko Afrika huko. Tunatumiaga mahela sana. Hata ukimtumia dola 200 leo, utasikia kisha wiki moja. Wewe franka bolula boluwa. Yeye anakuita bole franka. Yeye anaita tule tuhela ulitutumia tulishagaisha. Huyo hiyo 200 unaisimamia wiki mzima, njoo sheke yako ya wiki mzima uko unapata. Je, unaweza mtu kama huyo tena utapata tena shauku ya kumtumia hela zingine wakati mwingine? Si mnaona hapo sio kama mnanielewa kwenye napenda kusema faida ya kushukuru. Faida ya kushukuru. Lakini ukipatia mtu kitu, bwana fulani uende kwa seri hiyo na kutumia dola 200. Ule mtu anaenda. Na kuna wengine huko anaenda kuchukua zile hela, hata simu ya bure hata piga kushukuru sasa nilipokea hela. Tena wewe mwenye ulipiga simu, mwenye ulituma hela tena njoo unaanza tena kumpigia simu. Wewe zile franka haya huya kamata. Nilisahau kukwambia. Nikapata nilishapokea depuis zamani. Nadhani hiyo inavunjanaga moyo. Lakini unatumia mtu franka kule kwetu. Hapo nakwambia nilishukuru kabisa ile msaada ulinitumia, ilinisaidia, niliuza hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Hivi mtoto alikuwa anakosa maziwa, Mungu akuongezee kabisa, palipopunguka uongezewe. Hata wewe utajisikia aje? Unasema lakini ilikuwa kidogo, labda hata nikipokea ingine mwezi nitakuangalia ingine senkandi na kutumia, si ndio? Unajisikia faraja sababu ile mtu alikuwa mja wa nini? Wa kushukuru. Shukurani inaleta nguvu kwa kusema mtu apate nguvu ya kupatiana tena. Lakini kama mtu anapata, watu wengine wanasemaga, mimi sikuwa kina bahati ya watu, hata nikipatia mtu kitu tena kesho ananigeukia. Yaani kutokukosa shukurani, kutokukosa nini? Kukosa shukurani kunavunjaka watu wengine moyo ya kubariki watu wengine. Kwa hiyo tuwe waja wa kushukuru kila wakati ili Mungu na sisi apate kutubariki. Amen. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wafilipi. Mwenye na Biblia afungue Biblia yake. Philippians chapter 4 verse 6. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi ni karibu na Waefeso, karibu na Wagalatia, karibu na Wakolosai, iko katikati. Sura ya 4 mstari wa 6. Haleluya. Nadhani hamuyaona hiyo andiko, si ndio? Wengine hawayaona. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini hamuyaiona? Niwaambie. Wengine hawajaona. Acha niwaambie kwa nini hamjaiona. Mnajua kwa nini? Hapana, eh? Hatuna uzoefu wa kusoma Biblia. Hatuna uzoefu wa kufungua Biblia. Biblia inafunguliwa mara moja tu kwa wiki mzima, dimanche tu ndio. Kuko baba mmoja kule kwetu, acha niwaambie kitu. Huyo baba alikuwa na watoto wake walikuwa wanafunzi wanasoma. Watoto wakifika tu sakoshi mnyumba pum, anaenda kumchezo. Anacheza, anacheza, anakuja, baba bugali, anakula, anakula. Asubuhi analamuka, ananawa sakoshi huu. Anaenda kwa masomo. Hakuna hata kufungua sakoshi asome, ajifunze kila siku hivyo. Baba akasema, huyu ni mwanafunzi wa aina gani? Siku moja akaenda akatoa makaye msakoshi ya mtoto wake. Akatia ndagala, akatia mitewe, akatia vitu vya mingi mingi mwele sakoshi, akafunga tu vitu. Mtoto akatoka kucheza, anakula, ananawa asubuhi, na sakoshi yake tena anatia huu. Anaenda kwa masomo. Kufika kwa masomo, interrogation. Hey. Afungule hivi kutoa sashi ya kwanza hivi, mitewe. Mimi nakuwa hivi. Afungule sashi ya pili hivi kuangalia hivi, ndagala. Afungule ya tatu, samaki. Afungule hivi. Hii nini? Kosa gani? Kutokusoma vitabu, kutokujifunza. Na Mkristo pia. Wengi huwa tunachukua tu Biblia siku ya Mungu tu. Biblia iko wapi kama kuko vumbi? Leo tunaenda kanisa tuko wa Kristo. Inabidi tuwe na uzoefu wa kusoma Biblia. Na ndio maana inakuwa kilo mtu ukiambiwa Waefeso iko fasi gani? Unaanza kupekua pekua.
Waefeso huko Nouveau Testament, wote tena unaanza kuanzia kumwanzo kwa Agano la Kale. Inabidi tuwe wazoefu wa kusoma Biblia. Tusome Waefeso, amini Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 inasema hivi. Nasoma katika jina la Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali muishi katika kusali na kuomba pamoja na nini? Na kushukuru. Tena Biblia tena inagusia pamoja na kushukuru. Wewe ukisali katika kuomba na ukiishi katika kusali na kuomba, Mungu anakubariki. Usisahau kushukuru. Yaani ukiomba ukibarikiwa, usisahau kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Yaani tuwe watu wa kushukuru kila wakati. Ukibarikiwa unashukuru Mungu. Biblia inatuambia ushukuru Mungu katika hali mbaya na katika hali nzuri. Kitu kikiwa kibaya, ambia Mungu asante. Hata kwenye unaomba Mungu kitu fulani, mimi Mungu naomba unipatie mchumba, unipatie mke mzuri mwenye hata nihangaisha, unipatie bwana mwenye hata nihangaisha, unipatie watoto, watoto wangu wao wasikilivu, watoto wangu wakuwe hivi. Hata kile kitu haujakipata, ambia Mungu asante kwa kuwa umesikia maombi yangu. Asante kwa kuwa utajibu maombi yangu. Asante kwa kuwa utatenda. Hata kama kile kitu hujakipata, ambia Mungu asante. Yaani asante au shukurani ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Hata Mungu anapenda tuwe tunamshukuru kila wakati. Sasa imagine Mungu ndio baba yetu ambaye ametuumba sie wote hapa. Anapenda tumshukuru. Sasa sie wanadamu namna gani? Naye atapenda apatie mtu kitu bakose kumpatia asante. Inabidi tuwe watu wa kushukuru kila wakati. Ni jambo la lazima sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Tunaendelea na ibada yetu. Ni kipindi kizuri cha kuombea wagonjwa. Na mgonjwa wa kwanza ambaye ametuma hitaji yake ni Pastor Bill. Pastor Bill yuko Wisconsin. Amesema kama kikohozi akijakatika tongea ile siku tulimwombea hapa mpaka leo anaona kama vile kuna kitu hakiendeki kwenye mwili wake. Na anasema tuambie kanisa tumuombee. Yuko kwenye mkutano kule na mapastori wengine wakubwa. Anasema tumuombee kanisa, tumuombee sababu yeye ni mgonjwa, kikohozi kinamsumbua sana. Hilo ni hitaji la kwanza. Hitaji la pili na mimi ni langu pekee. Na mimi pia nina tatizo ya ngozi. Na tatizo ya ngozi inanisumbua sana kila mara, kuna vitu vinaniota kwenye mwili, vinaisha, nikipaka mafuta vinaisha, tena kama ni miezi mitatu mie tena vinarudia. Hivi naona tena vinanisumbua sana, tena vinaanza kurudi. Nitaomba tena kanisa munisaidie sana kwa maombi. Amen. Sababu hata na mimi inaanza kuniogopesha, naona kama sio magonjwa ya kawaida hii sasa. Hivi vitu vinanisumbua depuis 2005. Mpaka yaani inakuwa kama vile miaka 10 na miaka 10 na zaidi. Nimeshapata dawa za kila aina, lakini sijaona kabisa uponyaji wa kweli. Naona labda ende kwanza kwa maombi, labda Mungu atasikia maombi na anaweza kunisaidia. Amen. Na nitaomba tusimame tuombee mahitaji haya tafadhali. Tusimame tuwe wima. Labda mimi imani langu aliwezi kutuma mtu mwingine anapona. Labda imani lako inaweza kutuma mimi napona. Maombi yako inaweza kuniponyesha. Maombi yako inaweza kuponyesha Pastor Bill. Maombi yako inaweza kumponyesha yule ambaye ametoa hitaji yake. Amen.
Anajibu maombi, anajibu maombi, wa kuamini Bwana. Baba unajibu
Amen. Tutainua mikono yetu juu tafadhali. Utusaidie kwa maombi. Labda imani lako linaweza kunisaidia, linaweza kuniponya. Kama mtu analeta imani katika kanisa, yani anaamini kwenye kanisa kuna nguvu za maombi. Kuna wababa wa maombi, kuna wamama wa maombi ambao wanaweza kuomba na hata mtu mwingine akapata uponyaji. Tafadhali mtusaidie kwa maombi, na tunaposema tuombe usikae kimya, utusaidie tafadhali. Tuombe, tuombe, tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakwenda kujiweka mikononi mwako Bwana. Mimi ni mdhaifu Bwana, nashukuru kwa kuwa usiniachilie mfalme wa amani. Najua kwenye maombi kuna nguvu, ndani ya maombi mna nguvu Bwana. Nakwenda Bwana kwanza kujiweka mikononi mwako Bwana. Tazama, nina tatizo la ngozi ambayo inanisumbua. Nina vitu ambavyo vinanisumbua kila wakati Bwana, vinanileta kwenye mwili. Mfalme wa amani, nisaidie. Naomba Bwana uniponye, mfalme wa amani. Wewe ndiye mganga unayepita waganga wote. Hakuna mganga mwingine kama wewe. Tunaweza kunywa dawa, tunaweza kwenda kwa daktari, lakini kama wewe hujatoa kauli ya mwisho Bwana, hakuna kitu kinaweza kutokea. Mfalme wa amani, uniponye. Uguse Bwana damu, uguse Bwana nafsi yangu, uguse mwili wangu Bwana.
Ndakupiga niko kamera pasi.
Najitoa Bwana kwako, nisaidie mfalme wa amani.
Kwa chini.
Pia naenda kuweka Pastor Bill mikononi mwako.
Wende kule kwa papa, wende.
Pastor Bill anasumbuliwa kwa kikohozi kwa muda mrefu Bwana.
Wende.
Kikohozi Bwana kinakuwa kikubwa sana Bwana. Umuponye, umguse Bwana. Gusa koo lake mfalme wa amani. Tazama Bwana ni mtumishi wako mfalme wa amani. Ametoa mahitaji yake Bwana kwa kanisa. Amesema kanisa limwombee. Kanisa likae chini likimwombea Bwana Bwana akiponywaji Bwana.
Yesu Kristo
Tunajua Bwana wewe ndiye Mungu ambaye unaweza kuponya. Wewe ni Mungu ambaye ulimponya Lazaro. Wewe ni Mungu ambaye ulimfufua Lazaro Bwana, haujawahi kushindwa na jambo lolote. Bwana utuponye mfalme wa amani. Ututembelee Bwana, utuguse Bwana, na kwenda kuweka wagonjwa wote mikononi mwako. Kila yeyote ambaye anajisikia udhaifu Bwana, kila yeyote ambaye anajisikia ugonjwa Bwana, umguse na umponye mfalme wa amani. Umuponye Bwana, umuponye Bwana, usituachilie Bwana, usiwaachilie Bwana, uwaguse Bwana. Unapozuru wengine hata na sisi usituachilie Bwana, usitusahau Bwana, utuweke Bwana kwenye listi yako ya wale ambao umepanga kuwaponya wiki hii Bwana, wale ambao umepanga kuwaponya siku ya leo, wale ambao umewapanga kuwaponya kwa dakika hii Bwana. Asante Bwana kwa kuwa umesikia maombi yangu. Asante kwa kuwa umesikia maombi yangu. Asante kwa kuwa umetuponyesha. Asante kwa kuwa utatenda mfalme wa amani. Asante Bwana, asante Kristo. Asante Bwana, tunakwenda kushukuru na kuamini katika jina la Yesu. Bwana, tunakwenda kulibariki jina lako kwa uaminifu. Utatenda na uzidi kutenda katika maisha yangu Bwana. Nakwenda kuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunasema sote pamoja. Amen. Amen. Ni kipindi sasa kizuri. Tunafika kipindi kizuri cha kumtolea Mungu sadaka. Sijui kitonga cha sadaka kiko wapi, sijakiona hapa.
Oh, Tamara.
Amen. Kwaya mpite mtupatie wimbo moja wa sadaka. Kipindi mnaimba na kitonga kinazunguka kama kawaida. Karibu sana kwa wimbo moja kwaya.
Yawe atipele yawe sambelana. Yawe yale